Niipongeze management ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa kusimamia uendeshaji wa mafunzo haya kwa umahiri mkubwa. Kwa taarifa niliyo nayo ni kwamba mafunzo yameendeshwa kwa ustadi mkubwa unaoendana na ubora wa vyuo husika, na mimi ni shahidi, maana asubuhi hii ya leo nami nilikuwa mwanafunzi kwenye moja ya darasa nikifundishwa na Mwalimu Helen. Asante sana mwalimu, umenianzishia na mimi mafunzo haya na kushukuru sana. Jinsi ulivyonifundisha inadhihirisha walimu wetu kutoka vyuo hivi vitatu wamefanya kazi kubwa kuyafikisha yale waliotakiwa kuyafikisha kwenu nyinyi washiriki wetu. Niwaombe sana management za vyuo vyetu vitatu muendelee kufanya kazi hii kwa ustadi huo huo kwa kutimiza malengo yaliyowekwa. Hongereni sana sana. Ndugu washiriki, napenda pia kutoa pongezi kwenu nyinyi washiriki wote, kwanza kwa kupata nafasi ya kushiriki mafunzo haya na mkaweza kushiriki mafunzo haya muhimu kwa maslahi mapana yenu nyinyi binafsi, lakini kwa taifa letu pia. Nimeambiwa na nimeona kwa mafunzo niliyopata kutoka kwa Mwalimu Helen kwamba mlikuwa wasikivu na mmeshiriki kuuliza na mmeelewa yale yote ambayo mmepewa na wawezeshaji wetu. Ni imani yangu kwamba mafunzo haya yatawasaidia sana katika sehemu zenu za kazi mtakaporejea. Hongereni sana kwa fursa hii njema kwenu. Ndugu washiriki, ningependa niwaambie kwamba fursa hii ya mafunzo mliyoipata ni muhimu kwa mustakabali wa vijana wetu kuhusiana na masuala ya TEHAMA. Ni mategemeo ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba baada ya mafunzo haya pamoja na mambo mengine, mkifika sehemu zenu za kazi mtakuwa na manufaa makubwa katika kuwafundisha wanafunzi wetu na kuwa suluhisho katika masuala yahusuyo vifaa vyetu vya TEHAMA ambavyo mtapatiwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Umma. Ndugu washiriki, niwaambie pia kwamba mafunzo yoyote yale hulenga kuimarisha utendaji wa kazi kutoka kile usichokijua na kuwa mahiri zaidi katika kuendea kukijua hicho ambacho unataraji kukijua. Ndio maana serikali yetu kwa kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote imeamua kuwekeza katika mafunzo haya. Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote umekuwa ukiandaa mafunzo haya tangu mwaka 2016 kama tulivyosikia kwa pamoja. Walimu mliopata mafunzo haya, hakika mmekuwa wenye bahati kubwa kupata mafunzo husika kwa vitendo katika vyuo vyetu mahiri kabisa pamoja na wakufunzi wetu mahiri sana. Hivyo tunategemea kuwaona mkitumia mafunzo haya katika kuwaongezea ujuzi wanafunzi wetu katika matumizi ya TEHAMA kwa maslahi mapana ya taifa letu. Pia tuna imani kwamba mafunzo mliyoyapata yataongeza chachu ya kujifunza zaidi kwenu na kwa wanafunzi wetu na hatimaye kuweza kuongeza kiwango cha ufaulu katika shule zetu.
Ndugu wageni waalikwa, aidha napenda kuwakaribisheni nyote katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, na ninawasihi mjisikie mko nyumbani, ikizingatiwa kuwa DIT ndicho kitovu cha TEHAMA katika taifa letu. DIT ni chuo cha elimu ya juu ambacho kinamwezesha Mtanzania kujiunga na kubobea katika TEHAMA katika ngazi zote za elimu, kuanzia ufundi stadi, VETA, National Vocational Awards. Akitoka pale anaweza akajiunga na stashahada, yani diploma, akajiunga na shahada, degree, na akaenda mpaka uzamili katika eneo hili la TEHAMA. Na hivi karibuni Tuko kwenye mchakato wa kuanzisha PhD katika eneo linalofanana na hilo. Aidha, DIT ni kati ya vyuo vichache barani Afrika zenye supercomputers. Mheshimiwa mgeni rasmi ameziona pale na alikuwa na maswali magumu sana, na wataalamu wangu walikuwa wanajitahidi kuyajibu maswali yale. What is supercomputer? Kwa maana hiyo unaweza ukajiunga na DIT na kusoma TEHAMA kutoka ngazi ya chini ya elimu ya ufundi mpaka ya juu kwa muda wa zaidi ya miaka hata isiyopungua 10. Yani unaweza kukaa hapa ukawa unasoma tu TEHAMA, TEHAMA, TEHAMA na ukazeekea hapa na TEHAMA. Sasa sisi mafunzo haya ni ya wiki moja, lakini tunaamini mtatoka na umahiri unaokusudiwa katika changamoto ambayo inawasibu. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kushukuru Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa kufadhili mafunzo haya kwa mara nyingine mfululizo, miaka mitatu sasa mfululizo, ambapo DIT tumepokea walimu. Sasa tumepokea finally tumepokea walimu 220, lakini ilikusudiwa wangekuwa 223. Na hawa mbele yako wanatoka mikoa ya Mtwara 20, mkoa wa Arusha 16, Lindi 29, Pwani 19, Singida 16, Kilimanjaro 18, Ruvuma 16, Shinyanga 14, Tanga 20, Zanzibar 52. Na jenda imezingatiwa ingawa sio nzuri sana. Wanawake ni 53 ambayo ni asilimia 24 na tunataka iwe 50. Na wanaume wako 167 ambayo ni asilimia 75.9. Ndugu mgeni rasmi, walimu wanafunzi hawa wamegawanywa katika madarasa matano na lile darasa ndio mojawapo ulioliona, na kila darasa lina takriban wanafunzi 44 na kila darasa linafundishwa na wakufunzi wawili ili kuwa na uwiano mzuri kati ya mkufunzi na wanafunzi, na inawezesha utoaji maelekezo darasani, kutoa kwa msaada na pia kutoa msaada kwa urahisi kwa kila mwanafunzi. DIT tunajivunia uwepo wa walimu hawa ambao zaidi ya kwamba mafunzo haya yanaingizia taasisi yetu mapato, lakini kikubwa kabisa ni muhimu wake ni kutoa mchango katika taifa letu katika kusukuma mbele ajenda ya Tanzania ya viwanda, utoaji elimu bora na kuboresha mazingira ya kazi kwa kutumia TEHAMA. Ndugu mgeni rasmi, DIT kama taasisi ya teknolojia tumejipanga kutoa elimu yenye ubora wa hali ya juu ili kupata wataalamu wenye weledi wa teknolojia katika, lakini pia kufanya tafiti zinazotoa tatua changamoto katika sekta mbalimbali nchini, kama pale tulivyokuelekeza kwamba supercomputer zile zinasaidia kuchakata data za hali ya hewa na zinaongeza ubora wa predictions za hali ya hewa. Tunaamini maono haya hayawezi kufanikiwa kama hatutakuwa na walimu wa sekondari wenye ujuzi unaoendana na ulimwengu wa sasa na hasa katika TEHAMA.
Leo tena tuko hapa chuo cha DIT kwa hafla fupi ya kufunga mafunzo ya TEHAMA kwa walimu 540. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tumepanga kuwa na walimu 650, lakini kutokana na masuala mbalimbali baadhi ya walimu wameweza kushindwa kufika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu hao wanatoka katika shule za sekondari za umma kutoka mikoa yote 31 ya Tanzania, ambayo ni mikoa 26 kutoka Tanzania bara na mikoa mitano kutoka Tanzania visiwani. Mheshimiwa mgeni rasmi na wana mafunzo, naomba pia nieleze UCSAF au mfuko wa mawasiliano kwa wote unafanya nini. Nikiondoka bila kuongea jukumu letu kubwa ambalo tunalitekeleza nitakuwa sijajitendea haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko wa mawasiliano kwa wote au kifupi inaitwa UCSAF ni taasisi ya serikali ambayo tumekasimiwa jukumu kubwa sana la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini. Hilo ndio jukumu letu kubwa kabisa ambalo tulianzishwa nalo. Lakini pamoja na hayo tuna majukumu mengine ambayo tumepewa, na moja la jukumu ni matumizi ya TEHAMA kwa ajili ya kuendeleza elimu pamoja na maendeleo, socio economic education kwa ajili ya Watanzania. Tutumie TEHAMA ya kuona ni namna gani tunaweza tukasaidia katika kukuza elimu, uchumi na masuala ya kijamii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu katika jukumu la kupunguza changamoto za mawasiliano vijijini, tuna miradi katika maeneo 1068 ambayo tunapeleka huduma za mawasiliano, na katika hayo maeneo 178, 168 ambazo ni kata, tuna vijiji 3329 ambazo tunavipelekea huduma za mawasiliano. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii itakapokamilika, Watanzania wanaoishi vijijini milioni 13 wataweza kupata huduma za mawasiliano. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapozungumza sasa hivi minara katika maeneo 776 imekamilika, ambayo minara hiyo inapatikana katika vijiji 2717. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ifikapo Disemba mwaka huu tunategemea minara zaidi ya 110 itakuwa imewashwa na kampuni ya simu ya Halotel.